Hello friends, karibuni sana kwa hii programu yetu ya Girl Talk Empowerment. Tunaendelea na mazungumzo yetu ya Girl Talk pahali ambapo tuliachia wiki iliyopita. Na katika pamoja nami niko na rafiki yangu hapa, atajitambulisha.
Bwana asifiwe wapendwa, naitwa Gathoni Gachanja Ngaruiya na nampenda Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. So Gathoni, unajua tulipo pahali ambapo tuliachia mazungumzo yetu yenye tulikuwa tunazungumza kuhusu wasichana, kuna mambo ambayo nilidiscover later on, na one of it ni kwamba nilidiscover kuna msichana mmoja alikuwa na kind of a boyfriend, alafu huyu boyfriend akamuinvite waende watembelee anti yake. So kasichana kakaenda tu, si wanaenda kutembelea anti. So walipoenda kutembelea anti, anti akawatengenezea chai, alafu huyu kijana akasema yeye ndiye anaenda kuleta chai. So alipoenda kuleta chai, akaleta chai kama iko kwa vikombe. Ilipowekwa kwa vikombe, sasa alikuja kama amepea watu wageni wenye walikuwa hapo pamoja na girlfriend yake. Kumbe yeye alikuwa anajua amedrag the girlfriend kwa hiyo chai na hakusema. So watu walipoendelea kukunywa chai, si wanakunywa chai wakitoka wakienda, wakaacha huyu kijana na msichana na anti yake. Msichana akakuwa drowsy, akakuwa dizzy. Kumbe huyu kijana alikuwa amemfanya nini? Amemdrag. Na ni kama huyu kijana alikuwa amezungumza na shangazi yake, akamsignal atoke nje. Kijana akabeba msichana akampeleka bedroom na akafanya vile alivyotaka kufanya. Then later on msichana kudiscover, alijigundua akiwa kwa kitanda kwa bedroom ya huyu kijana, mambo ambayo ni ya kushangaza sana. So sijui tungeweza kusaidiaje msichana kama huyu na pia mzazi wake na pia maybe yule msichana ambaye anaweza jikuta kwa hiyo scenario kama hii, tunaweza sema aje ama tunaweza wasaidia aje?
Oh, wow. Kwanza pole sana kwa huyo msichana, whether ni ya kitambo ama ni saizi, kwa sababu hakuna mtu mwenye angependa kupeana. Unajua tunasemanga ya kwamba kujipeana ni zawadi, so hakuna mtu mwenye anataka hiyo zawadi ichukuliwe bila ruhusa yake. Kwa hivyo mwanzo nataka kuambia huyo msichana mwenye whether ni kitambo ama ni saizi, pole sana kwako, na naomba Mungu aweze kukupea pumziko kutokana na hayo mambo.
Yes.
And sasa jambo lingine pia ningependa kusema ni kama kuna scenario limefanyika, tafadhali ripoti kwa police station kama ni very current, report kwa police station. Kuna hatua ambayo watachukua kama venye last week tuliongea. Na sasa pia jambo lingine ni kuambia pia huyu msichana areport na including this auntie. This auntie pia ni an aider and abettor. Na kwa hivyo kuna ile sheria pia itachukuliwa against this auntie because pia yeye hajafanya kitu kizuri.
Kwa sababu anaweza kuwa aliconspire, sio?
Yes, ni kuconspire. Na kwa hivyo kuna ile pia hatua ambayo inafaa ichukuliwe against that auntie.
Yes.
Na pia tena sasa ku encourage huyu msichana ya kwamba hiyo sio pia venye tulikuwa tunaongea last week, sio mwisho wake. Bado Mungu amemwazia mambo mema na kuna yale ambayo Mungu amemwandalia mbele yake, na kwa hivyo asisite kwa yale ambayo Mungu amemwambia. Na sasa kwa msichana ambaye venye umeniuliza, ambaye mwenye anaweza jipata kwa hiyo circumstance, ni important sana tukuwe na watu ambao tunaweza ajibika nao, kwa sababu mimi ningeambia huyo msichana ama ninaweza ambia wasichana wengine siku nyingine wanapoenda, tafadhali nenda na marafiki wako, na tena uende na rafiki ambaye ako na mawazo mema juu yako.
Kabisa. Usiende peke yako.
Juu pia kuna marafiki kama ni auntie anaweza conspire na huyu, si pia kuna marafiki wanaweza fanya hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo lazima hao marafiki wako ni wakuwe ni watu kama wewe wenye wako na mawazo ya wanataka kujiendeleza na wanajua kudhamini hiyo gift yenye uko nayo ndani yako, kumaanisha ya kwamba hawata kuexpose kwa anything that yenye inaweza kuletea, inaweza kudhuru. Kwa hivyo don't go to those places ukiwa peke yako, nenda na marafiki wako.
Ni kweli, ni vizuri aende na marafiki, ndio jambo kama hilo likitendeka, marafiki wake wataweza kumsaidia.
Yes,
Na hata pengine wakiona akiwa ameget drowsy, watafanya nini? Wataweza kumbebania waweze kumpeleka mpaka nyumbani.
kabisa.
Hilo ni jambo mzuri.
Yes,
Na pia mimi naonelea pia huyu msichana ni vizuri pia aweze kupata kuseek advice ama counseling ama apate mshauri wa kuweza kumsaidia kimaongeo, ndio yale mawazo yaweze kumwondokea.
of
Maana yake unajua atakuwa anakaa tu anakumbuka, ama kama mwingine siku ingine nilisikia ati mtu anaweza lala anakumbuka hayo maneno, anashtuka, hata anajiona ni kama yeye hafai.
Kabisa. Nitakubaliana na wewe kwa sababu kuna emotional trauma kwa hiyo mambo, na kwa hivyo it is important mtu a seek counseling, na hiyo counseling itamsaidia kuweza kujua jinsi ya kubeba huo mzigo ambayo ako nao. But I always remember pia tuko na Yesu ambaye Yesu alituambia ya kwamba ametupea counselor ambaye ni Roho Mtakatifu. So you seek professional counseling and also seek the Holy Spirit akusaidie kwa kukucounsel jinsi ya kuendeleza maisha yako.
Na hata pia kwa maombi, maombi pia yanasaidia pahali pakubwa. Alafu kuna jambo lingine pia huwa linanisumbua sana mara mingi. Nikiangalia naona wasichana ambao wenye wanaenda shule, wale wasichana wenye wanaenda shule mapema, maybe ameachiliwa na mzazi aende shule mapema, kama for example around 5 asubuhi, 5 a.m. ama 5:30, kama for example our candidates mwenye ako class 8 ama ako form 4. So unajua wanaenda asubuhi mapema kwa shule ndio waweze kufanya nini, revisions asubuhi. So unakuta mzazi ameachilia msichana hiyo masaa na anaenda, haendi kwa gari, anaenda kwa miguu. Na sasa msichana kama huyu ndio unajikuta anajikuta kwa mambo yenye si mzuri saa hizo asubuhi. Tunaweza ambia aje mzazi kama huyu wa huyu mtoto mwenye anaenda shule mapema hivyo?
Kuna jambo hii ni kwa hii jambo ninaweza taka kuambia wazazi hivi, tuwajibike. As a parent kuna yale majukumu ambayo ni yako na lazima ufanye. Kama mimi naweza ambia watu, unaona kama sasa hiyo masaa, saa zingine mtoto anapitia kwa njia mrefu yenye kuna giza, hakuna street lights ama hizi mamulika mwizi. So mimi naweza ambia mzazi hivi, kwa nini tusisindikishe hawa watoto? Kwa sababu kurevise ni important, kwenda hiyo shule mapema ni important. Kwa hivyo ni important pia wewe juu unajua umedhamini hii wakati, kama kuna mtu mpeleke, msindikishe shule.
Amsindikize.
Kama huna mtu wa kumsindikisha, tafuta mtu kama aidha mtu wa bodaboda ama hata hizi magari zinakujianga watoto ndio wakoweze
Na akuwe ni mtu mwenye una trust, si ndio?
Exactly. Because again tena unaona lazima tukubali ku work na watu wenye pia wako na mawazo kama yetu ya kwamba wanatakia watoto wetu pia hao mazuri na pia ni wazazi wengine. So unaona ni important kuwa na penye tunajua after huyu mtoto ametoka hapa anaingia kwa hii gari, na akiingia kwa hii gari, hii gari inafaa iende hapa. Just in case kukiwa na anything ambayo haifuatani, ni rahisi kuuliza, wewe shule mlipata mtoto saa ngapi? Wewe ulimdrop saa ngapi? Unaona saa kunakuwa na hizo accountability hapa katikati.
Na wale sasa wenye wanatuma watoto kwa duka, yani anatuma tu mtoto kwa duka masaa yenye hayafai, unakuta saa 3 ya usiku kasichana ndio hako kameenda kametumwa dukani. Hiyo tunaweza sema aje?
Hiyo pia ninaweza taka kuambia wazazi wetu, unajua neno la Mungu linasema ya kwamba shetani ako mlangoni mwetu akingoja ku you know he's a roaming lion ready to looking to whom he may devour. Remember, the devil does not work in obscurity. Anangojea tu opportunity. Let us not give the devil an opportunity.
Kabisa kabisa.
Wacha tufunge hizo loopholes. Kama ni hiyo kutuma mtoto usiku, kwa nini usiende? Juu I'm sure unaweza tu nini, ama usindikishe huyo mtoto, ama utume wale ambao ni wakubwa wenye hawawezi ogopa. Na kama sio kitu urgent, wacha inunuliwe kesho asubuhi. So wacha tukue hivyo, tunafikiria na ni nini naweza zuilia.
Ni kweli.
Juu usisahau tumesema ya kwamba shetani anaangalianga opportunities. Wacha tusimpe opportunity. Kwa hivyo tujaribu kuseal hizo loopholes, tuache kutuma watoto usiku, tuache kuwa expose into so many things ambayo inaweza fanya wakuwe vulnerable, na mambo mengine mengi ambayo tunajua ambayo tunafaa kuwa more accountable.
Na unajua sasa pia tunajua hata watoto wetu hawa wadogo wenye wako 4 years, 5 years, 9 years, pia hao wanaweza jikuta in such scenarios. Na sasa mimi ningependa tu tuweze kuambia mzazi pale nyumbani jinsi ambavyo anaweza uzungumzia mtoto wake ambaye ni msichana na ni mdogo, vile anaweza kaa na watu brothers, uncles, anaweza kaa na wao waje kule nyumbani, especially kama ni mama, si ndio? Mama sana sana ndiye ako supposed kuwa anaongea.
Ama both of them, both of them, both parents.
Well, it should be both parents, both parents, because tukiachia jukumu mzazi mmoja anaweza kosa ama atakosa kufikisha hiyo standard.
Atafail.
Na kwa sababu Mungu ametuita for the purposes of God for our family is together.
Kabisa.
And that is why Mungu hata kwa the Garden of Eden alikuwa anasema ya kwamba he told them, when he looked at nini Adam, he spoke to him well, he was both male and female, not scientifically, but when Eve hakuwa ametolewa ndani yake.
Kabisa kabisa.
Na ndio maana unaona hata Biblia inasema he told them, meaning he understood that there was a plural in them.
Kabisa.
So kama Mungu anawaangalia pamoja, kumaanisha hata kulea watoto. Unajua saa zingine wanaume wanasemanga hiyo ni mambo ya mama, atadili na wasichana.
Ati ni mambo ya mama.
Yes. Na yeye pia wewe kama baba uko na role yako ya kuplay. Kama for example, who explains for, and this is to both parents, who defines love for your child?
Kabisa kabisa.
Is it the world or is it you?
It's you as a parent.
Thank you. It should be like that.
Yeah.
Before our children can learn about sexuality, it is who is teaching them. It is you as a parent.
Sure.
You, both of you as parents, and I know in our society, and in particular our conservative African society, tunaogopanga kuongea mambo ya ngono sana sana, hiyo ninajua.
Tunaogopa. Sana.
Na mara mingi ndio unapata ya kwamba hata hatuna urafiki huo wa ndani na watoto wetu, na ndio maana tena unapata watoto wetu wanafundishwa mambo zingine na marafiki wao.
Kabisa. Mambo yenye si mzuri.
I remember a while back kulikuwa na watoto wenye walikuwa wameletwa kwa TV in this Nakuru County. We will not name that school. And kwa hiyo shule walikuwa wanasema ya kwamba the boys were teaching each other about sodomy.
Yeah.
And it was a very unfortunate scenario.
Very unfortunate.
Meaning watoto wanafundishana. So wamelearn kutoka kwa nani? Definitely not from you, the parent.
Yes.
Wamelearn from an outsider. Mbona tunaleta the foxes ambazo zinaharibu mizabibu ziingie?
Na unajua huyo outsider akiingia haanzi kuwafunza tu hivyo, anawafunza kutoka kwa pornography, anawaonyesha, anawaambia vile ni mzuri. Sasa watoto wanaanza kufanya hivyo.
Yes.
Wewe ukiwa nyumbani mtoto anakuja akiwa innocent, lakini akiwa kule nje amefunzwa mambo mbaya.
Mambo. And that tells us then it is us to teach our children about sexuality and what love means. And again, you will teach them from what you have learned from the word of God. Kwa hivyo, swali ni hili. Unajua umewahi kuwa na conversation na mtoto wako ukamwambia which are the private parts? Ama unangoja aende shule ndio aende learn? Ama unangoja aende afundishwe na marafiki wake? Mzazi, nataka kukuchallenge leo na nakuchallenge as a child of the kingdom, maana sisi tuna run a conversation in the kingdom. Tafadhali wacha ikuwe ni sisi tutadefine what love is, and it is from the heart of God, and also what God intended for sex in a marriage, and it was not supposed to be something that we take flim to kuchukulia kwa urahisi, flimsily. So tafadhali mzazi, kuwa na wakati wa kuambia mtoto wako, na nitawapea an example. Do you know where private parts begin for your child? Remember, private parts for all children, eh? Sio hiyo tu. Do you know private parts include kifua? Because kuna sensation ambayo mtu akiguza mtu kwa kifua, both male and female, ya kwamba italeta arousal. Umekuwa na hiyo conversation na mtoto wako, eh? Kwa sababu tusikubali dunia iwaambie nini.
Kabisa kabisa.
Haya, kama ni mtoto unafaa kumwambia kuanzia tai zako, kuanzia makalio, kuanzia private parts. Na hizi sio hata private parts per se. Hizi ni how do we call them? Tutazizungumzia saizi, kwa saizi tutaziita private parts, but we should call them as they are, because the moment unaanza kusugarcoat inafanya mtoto ana realize sasa ataanza kusema tabia mbaya. Tabia mbaya ni nini? So those are the conversations that we should be becoming honest and candid about them.
Kabisa kabisa.
So you should be calling every body part as the way it is called scientifically. Haya, kama sasa ni mambo ya kama vifua kwa wasichana, unawaambia mtu hafai kukuguza hapo, makalio mtu hafai kukuguza hapo. And that also includes boys, because remember sodomy inafanyika wapi? Huku kwa anal region. Kwa hivyo ni important ya kwamba tu waoneshe ni wapi.
Kabisa.
Na sasa na pia midomo. You know your mouth is a private part, because oral sex inakuwa wapi?
Yeah.
Kwa the mouth.
So you see those parts, those are private parts. Your mouth is your private part, your chest is your private part, your body, including your waist. There's a juzi nilikuwa ninaangalia kidogo CNN kwa kupitia, and it was so unfortunate that people were talking about the way saizi, kwa sababu watoto wako nyumbani sana, they are using our devices. Na sasa there are some pedophiles that are using devices. Unapata mtoto maybe amevaa kanguo yenye inaonyeshana kitovu, ama anakwambia, "Nionyeshe kitovu yako." Between hiyo kitovu, ukiangalia iko between the down body part that is private na huku juu. So it is very easy for this person aanze kumwambia aje, "Inua nguo nione sasa juu, tumbo yako juu kidogo," then anamwambia, "Nionyeshe kifua." And you see, hiyo imeleta phenomena ingine ya kwamba even our devices pia zinatumiwa na shetani kusumbua watoto, kuleta hizi mambo za watu ku manipulate the truth ya hizi sexuality ya watoto wetu. So let us be the people wenye tuta define some of these words for our children, not the world, us.
Na sasa ninge hata tunapoendelea kuongea, ni vizuri hata wazazi tunapoongelesha watoto, tunapozungumzia hawa wasichana wetu wadogo, ni vizuri tuwaelezee kwamba mtu anapokuguza pahali ambapo hapafai, si afadhali upige nduru? Uscream ama ukimbilie mtu akusaidie mwenye ako karibu, kwa sababu saa ukinyamaza itaendelea. Atakuguza leo, tena kesho atakuguza, eventually it will end up to something else.
Yes. And it is important. It is important to tell our children to voice. If someone is touching your private parts, you scream and you even tell that person, "I will tell, I will tell, I will say on you and you will be utashikwa na utafungwa jela." There are so many songs out here about explaining how these are your private parts. And if someone touches your private parts, what are the consequences?
Yes, na hata kama ni anko yako, hata kama ni brother yako, ama ni baba yako, ni vizuri unapiga nduru na unakimbilia mtu akusaidie. Jambo lingine tunapoendelea kuzungumza ni hili jambo ambalo nimekuwa nikiwaza kulihusu kwa wale wasichana. Tunaongelea kuhusu wasichana. Wale wasichana ambao huwa anatoka kwa nyumba anaenda shule, si amevaa uniform na amebeba vitabu, ameenda shule kuanzia asubuhi, jioni tena anarudi nyumbani, si amekuta mzazi. Mzazi hashughuliki hata kumuuliza shule ilikuwa aje, leo mmesoma nini, hata hashughuliki. Anaendelea hivyo, inaendelea hivyo, inaendelea hivyo until one day mwalimu anapiga simu nyumbani, anasema anataka kuona mzazi. Mzazi akienda shule, to her shock, anaambiwa kwamba msichana wako hajakuja shule miezi 2. Anashtuka, anasema, "Na si msichana amekuwa akikuja shule?" Kumbe huyu msichana amekuwa akienda anashinda kwa nyumba ya boyfriend kutoka asubuhi. Anajua sasa shule by 5 niko supposed kuwa naenda nyumbani, anaenda nyumbani. Wazazi kama hawa tutawasaidia aje, ama tunaweza tukawapatia advice jinsi ya kukaa na wasichana wao?
Kumbuka vile tumesema hapo kidogo nyuma, vile tumesema ya kwamba nani ana define hizi words, nani ana define hizi feelings zenye hawa watoto wetu wanakuwa nazo? Kumaanisha lazima uform urafiki na mtoto wako.
Kabisa kabisa.
Urafiki na mtoto wako ni important sana.
Ni wa muhimu.
Na hii urafiki na watoto wanajua kusoma fake friendship. They know, they have learned from us, so they know when we are faking it and they know when we are truthful. So the idea is ni for us tukuwe na urafiki ambao watoto wetu ni dhabiti, na ndio wakaweza kuwa wakikuja on time and time again kwetu. Na hiyo urafiki ina any friendship is tested with whether things are good or bad. Friendship is tested with those things. Utajua je rafiki yako ni rafiki wakati wa uchungu? Kwa sababu amekuja wakati ulikuwa unapitia jambo gumu. Utajuaje rafiki yako ni rafiki wa ukweli? Amekuja wakati pia ulikuwa unafurahia.
Si ati wakati tu uko na mazuri ndio anakuwa rafiki, wakati mambo imekuharibikia anatoroka.
So you must be that to that child of yours, ya kwamba anajua ya kwamba hata nikiwa na jambo baya, I can still trust my parent that they will still have my best interest at heart. If I go to tell them a good thing, they will still be able to have my best interest at heart. Why am I saying this? Sometimes your child will come with these things: "Mom, I have a niko na a boyfriend." How do you start that conversation? Because those are the things that will happen. You don't want your child to go and tell other people safely. So it Is for you now to start the conversation. How you're going to do it, it is by the Holy Spirit. Because there's no wrong or right answer. But because someone tells you they want to have a boyfriend, either that boyfriend is already there or not. So it is a peculiar question that you'll have to discuss with that child, and you have to kuendelea ku discuss further. And then now you know how you will bring back your child to tell them this is not the time to have this relationship. There is a time and a place. There is a beauty to singleness. You get to discover who you are. You get to travel. Once umemaliza shule, you get to go to very many campuses. You'll get to enjoy life. You see, the way you're going to have that conversation, itarudisha huyo mtoto aone, enyewe this is not the time to have a relationship. Hii relationship inaweza zuilia mambo mingi sana. And also, to be candid, you will tell them, what if this relationship, you take it to a step further, you will get pregnant. You're the one to carry that pregnancy. This person will continue with their life. You will not continue. Mambo mingi zitabadilika because for now you will start becoming a parent.
Na ni kweli, unajua ndio uongee haya maneno yote, huwezi zungumzia tu mtu mwenye si rafiki yako.
Thank you.
Lazima mkuwe marafiki.
Thank
So mkiwa marafiki utaweza kujifungua kwake na yeye atajifungua kwako. Unajua wale wasichana wengi wenye wamesucceed ni wale wamejifungua sana kwa wazazi wao. They can tell their parent anything, anaweza mwambia chochote, naye mzazi ako ready kusikiliza na kufanya nini na kumsaidia. Si akija akikwambia nawe unamrebuke. Unasikiliza na unamsaidia. So unaona sasa kama scenario ya huyu msichana, vile alikuwa akienda tu, anatoka tu anaenda shule, mzazi anafikiria msichana ameenda shule, kumbe alikuwa anaenda shughuli zake. So haya mambo ni mambo yenye tunatakana kuangalia tukitunza wasichana wetu.
Kabisa.
Tunataka kukushukuru sana mtazamaji wetu kwa kutusikiliza, na ninajua kwamba umesaidika. Najua kwamba msichana pale nyumbani umesaidika, mzazi pia umesaidika. Utajua jinsi ambavyo ya ku relate na msichana wako, na pia msichana utajua jinsi ambavyo ya kujiprotect kule nje, na Mungu atakusaidia. Asante sana, na ningependa pia kuchukua hii nafasi kumshukuru mgeni wetu Gathoni Gachanja. Mungu akubariki sana kwa kuja, and siku ya leo tumekuwa na wakati mzuri. Mungu akubariki sana. Remember, ukumbuke ku like, ku comment na pia kushare. Na mpaka wakati mwingine tutakapokutana tukizungumzia haya maneno ya wasichana. Mungu akubariki sana.